Sina mbele wala sina nyuma. Na mimi nilimwambia hebu subiri kidogo angao kuche. Ilipofika saa 12 nilimtafuta katibu wangu, nikamwambia ninaomba pamoja na maelezo ya kwamba mnakuja, lakini ndiko jambo limetokea kwamba katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi wa Tawili kafiwa na mjukuu wake, hana mbele wala nyuma, anaomba msaada namna gani arudi nyumbani. Akaniambia nimwachie. Baada ya kama saa 1 alinipigia akanisema nimtumie namba ya yule aliyekuwa hospitali, na baadaye kwa kweli katibu alinitumia message, nashukuru nimepata usafiri na tunarudi, na sikujua kama mnarudi mkoje, lakini mle ndani nikakuta na mheshimiwa mbunge umeamua kuwepo mle mle kuhakikisha mnafika mpaka pale tulipopeleka yale maiti. Mheshimiwa, nakushukuru sana kwa nafasi hii, sababu sio viongozi wote wanaweza kufanya jambo kama hili. Vinginevyo kama alivyosema, ungeambiwa tu na hii namna gani ningefanya, sijui ningefanyaje, lakini katibu wako amekuwakilisha vizuri sana kwa hili nililosema, na yako mambo mengi kwa ujumla mheshimiwa umeendelea kutufanyia. Kwa hiyo nakuomba uendelee na moyo huo huo. Sisi kama wananchi wa kijiji hiki cha Mahanje na kata ya Mahanje kwa ujumla ni miongoni mwa kata inatamani sana kuona mambo mengi kutoka kwako.
Kwako Mheshimiwa mbunge ndugu yetu Omari Marcus Msigwa, kwa jambo ambalo leo umelifanya ni jambo zito sana. Umechukua gari, ndani ya gari umechukua kijukuu chetu ambacho kwa bahati mbaya Mungu amemchukua. Umekuja na ile gari katika msafara mpaka hapa kwa ajili ya kuja kushirikiana wananchi kuangalia majanga yaliyotukuta bila hata kuona jambo lolote lile kwamba wewe una nafasi gani na hivi ufanye nini. Umeweza kuja moja kwa moja mpaka hapa kijijini. Mheshimiwa, mimi nasema asante tena, asante sana kwa niaba ya wenzangu wote viongozi wa kata hii ya Mahanje. Ni kiongozi wa kuigwa, sijapata kuona vile. Nikushukuru sana na naamini kwamba salamu hizi nitaendelea kuziimba kwenye vikao vyetu mbalimbali vya chama. Lakini pia nikushukuru Mheshimiwa Msigwa kwa kuwa mengi tunayasikia unayatenda huko, mengi tunasikia, na sisi wanakata Mahanje kwa uongozi tulionao tuna imani na tuna hakika na wewe kwamba maendeleo sasa yatasonga mbele, na sisi kama chama tunaamini kwamba tumeweka jembe na si vinginevyo. Tumeweka jembe na sio vinginevyo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Dharura nyingine, na ni kweli tumesafiri na sikujua mimi nilipandia njiani ile gari ya mbunge mpaka tunafika eneo la tukio, kumbe lakini ndio mbunge anatakiwa hivyo. Maanake angekuwa mwingine angesema, ingewezekana angeogopa, sio? Kwa hiyo maanake huyu ni wa kwetu, kama tunaweza kusafiri na mtoto mdogo amefariki, lakini tuko ndani kwenye gari moja, maanake yeye ndio alikuwa anaongoza msafara, maanake huyu ni wa kwetu, sio? Kwa hiyo tumshukuru kwa hilo.
Mheshimiwa mbunge, na kwa jambo lilitenda leo kuweza kunisaidia kuleta mati ya mdogo wangu pale ng'ambo. Mheshimiwa, na wabunge wachache sana kuweza kukaa kwenye gari la maiti, kuna watu wachache sana, lakini najua mheshimiwa, najua tukule kule kwenye familia ya kimaskini, ndio kwa maana una hofu ya Mungu. Alikuwa kule kwenye familia ya kitajiri alikuwa ana hofu ya Mungu. Kwa babangu, kakaangu, na napenda kukushukuru kwa jambo lote unazidi kufanya, unapofanya huku na leo kufanya hapa, nazidi kupongeza sisi, tunazidi kuomba kwa Mwenyezi Mungu azidi kukupa miaka mingi kuweza kutusaidia sisi wananchi wako. Mheshimiwa mbunge, asante sana.